Na tujifunze somo linaitwa agano la mauti. Kwa nini nataka tujifunze agano la mauti? Kwa sababu mauti ina agano. Watu wanaweza wakakubaliana ama wanaweza wakaagana na mauti. Wachawi, wanga, wasihiri ama viongozi fulani ama watawala fulani wakaweka agano katika taasisi, katika wizara ama katika ofisi yake ama katika eneo fulani ambalo akaweka agano kwenye taasisi yake ama kwenye NGO yake ama kwenye kampuni yake ama kwenye biashara yake kwamba atakuwa anatoa kafara ya mtu ama watu kila tarehe fulani ama kila baada ya siku fulani watu wanakufa. Ndio zile ofisi ama kampuni ambayo kila baada ya muda fulani panatokea na kifo ambao vifo vyenyewe vinakuwa vinafanana fanana. Labda kifo ni nini ama mauti ni nini? Mauti wengi tunawaza ni tukio. Mauti ni roho ambayo ina utashi kabisa. Mauti ni roho ambayo ina uwezo wa kusikia, ina ufahamu, ina uelewa, ambao unaweza ukaituma iende mahali fulani ikaenda, ikakaa, ikasubiria muda ulioiambia itende kazi. Ndio maana anaweza ukamwombea mtu amekuja kanisani ama umeenda kwenye familia fulani unatembelea, unafanya maombi, unasikia roho ya mauti inapanda ndani. Inaongea roho ya mauti inakwambia tumetumwa tumuue siku fulani, inatajwa siku ya mbele. Unajiuliza ni mauti imeshaingia, lakini inasubiri muda, inasubiri wakati, inasubiri majira, inasubiri siku ambayo imepangwa ili itende ile tukio imchukue. Kwa hiyo mauti ni roho ambayo ina uwezo wa kusikia, ina ufahamu. Ukiiambia toka inatoka, ukiiambia nenda inaenda, ukiiambia chukua inachukua. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mauti sio tukio, mauti ni roho. Sema mauti ni roho ambayo ina uwezo kabisa. Na kuna familia nyingi na zenyewe zimeagana na mauti. Mzee wa ukoo, kiongozi wa familia ameweka agano kwenye kutambika ama kwenye mila, kila ukifika mwezi wa 11 tarehe 28 mpaka mwezi wa 12 tarehe 5 kunakuwa na vifo vinatokea. Ama ikifika muda fulani, mwezi fulani, mwisho wa mwaka kunakuwa na vifo vinatokea. Ama likitokea tukio fulani na mauti inakuja kwa namna fulani. Ama yule mzee ameweka agano la ugonjwa kwamba kuna mapigo ya mauti. Tutasoma leo andiko linasema ya wapi mapigo yako ewe mauti? Kumbe kuna mapigo ya mauti. Amen, amen. Hebu tuangalie katika Biblia kitabu cha Isaya sura ya 28, nianzie mstari wa 15. Isaya 28 na mstari wa 15. Nasoma kama ambavyo, nianzie mstari wa 14. Imeandikwa, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Maana hapa Mungu anaongea na watawala, anaongea na viongozi, lakini watawala hawa wanatawala kwa dharau, wanawatawala watu walio ndani ya Yerusalemu. Sasa hii neno ndani ya Yerusalemu, wewe weka ndani ya mji wako, ndani ya mkoa wako, ndani ya jimbo lako, ndani ya ukoo wako, au ndani ya kabila lako kuna mzee anayetawala. Ndani ya familia kuna mzee anayetawala, kuna mtawala fulani. Amen, amen. Anasema enyi watu wenye dharau mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Mstari wa 15 anasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Anasema kwa sababu mmesema tumefanya agano na kuzimu, tumepatana na mauti. Hapa tunajifunza kumbe watu wanaweza wakafanya agano na mauti na wanaweza wakafanya patano na kuzimu. Sijajua familia yako imefanya agano na nani na imepatana na nani. Sijajua ukoo wako umefanya agano na nani na umepatana na nani. Inajalisha sana yule aliyefanya naye agano na aliyepatana naye. Maana yake kama umepatana na kuzimu, familia imepatana na kuzimu, maana yake familia hiyo ina ukaribu mno na kuzimu, ina ukaribu mno na shetani. Amina, amina. Ndio maana familia nyingine wanaweza wakawa wamepatana na kuzimu kwa namna ya kuzindika. Unakuta mji umezindika, kuna zindiko la nyumba ama zindiko la boma ama zindiko la mji, Na pia kuna familia nyingine imezindikwa miili. Baba ama mlezi wa familia ama msimamizi wa familia ama mzee wa ukoo wa familia analeta mganga, analeta mtambikaji, analeta mpiga bao, analeta mpiga ramli, analeta kuhani fulani wa shetani ambaye anachanja chale familia nzima. Anapochanja chale anawaambia amewachanja chale za ulinzi wa mwili, zindiko la mwili. Maana yake mnalindwa na mizimu, maana yake mnalindwa na majini, maana yake mnalindwa na mashetani. Mwili unakuwa umezindikwa. Maana yake hilo sio zindiko la nyumba, bali ni zindiko la mwili. Maana yake mwili wako unakuwa umemilikishwa na kuzimu. Na watu wengi leo hii wana chale katika miili yao, wana chapa katika miili yao, wana alama katika miili yao. Waliambiwa wakaoge njia panda, waliambiwa wakaoge makaburini, waliambiwa wakaondoe nuksi, walipewa dawa za kuogea, dawa za kunywa. Maana yake mwili wako umezindikwa, umemilikiwa na kuzimu. Sasa leo tulivunja hilo zindiko la mwili ambao mwili wako umepatana na kuzimu. Ndio maana matatizo hayaishi, ndio maana magonjwa hayaishi, ndio maana balaa haziishi, ndio maana nuksi haziishi, ndio maana mikosi haziishi, kwa maana mwili wako umemilikiwa na kuzimu, umepatana na kuzimu. Maana yake sehemu moja ya mwili wako ipo kuzimu na sehemu moja ya mwili wako iko duniani. Ulipochanjwa chale, maana yake uliutoa uhai wako ukauacha kwa mganga, uliutoa mwili wako ukauacha kwa shetani. Leo nataka ni ukomboe huo mwili, na nikomboe kutoka kwenye zindiko la mwili, kutoka kwenye agano la mwili, kutoka kwenye mkataba wa mwili, na mwili wako utakombolewa. Imeandikwa, mwana wa Adamu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, kwamba wanaweza wakafanya agano na mauti, wamepatana. Ndio maana familia ina vifo vinavyofanana, wanakufa mwezi fulani, wanakufa kwa ugonjwa fulani, wanakufa kwa ajali, wanakufa ghafla. Maana yake kuna agano linashikilia hiyo familia, kuna agano linashikilia huo ukoo. Leo nataka tulivunje hilo agano na tuvunje huo mkataba kwa jina la Yesu. Ninapozungumza agano, maana yake nazungumza mkataba uliowekwa, nazungumza patano lililowekwa. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Waebrania 12:24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza yenye kunena mema kuliko ile ya Abeli. Umeona hata Yesu anaitwa mjumbe wa agano jipya. Maana yake lipo agano la kale, maana yake upo mkataba fulani. Sasa Yesu amekuja ili kulivunja lile agano la mauti, ili kulivunja lile agano liletalo laana, ili kuvunja lile agano linaloshikilia familia yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amina, amina. Na agano maana yake kuna damu imemwagwa, agano la damu, agano la mkataba fulani, maana yake kuna kafara fulani imetolewa. Ndio maana Yesu damu yake ni kafara, amefanyika kuwa kafara kwa ajili yangu, amefanyika kuwa kafara kwa ajili yako. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye ukizungumzia agano utaona hata Yesu kabla hajapewa hilo agano jipya anaitwa mjumbe wa agano lililo bora. Ngoja nikuonyeshe, afu tutarudi hapo kwenye Isaya. Hebu angalia Waebrania 8 mstari wa 6. Waebrania 8 mstari wa 6, tutarudi pale kwenye Isaya tena. Imeandikwa, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Anasema lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi. Huduma iliyo bora zaidi. Amen, amen. Kwa nini amepata huduma iliyo bora zaidi? Maana yake mwanzo alikuwa na huduma lakini haikuwa bora. Mwanzo alikuwa na ndoa lakini haikuwa bora. Mwanzo alikuwa na biashara lakini haikuwa bora. Mwanzo alikuwa na kazi lakini haikuwa kazi bora zaidi. Maana yake kuna kitu unazuiliwa usipate kilicho bora zaidi. Kuna jambo bora zaidi unatakiwa ulipate, lakini kabla hujapata hilo jambo lazima udili na mkataba, lazima udili na agano, lazima udili na lile patano la kuzimu. Ukivunja ule mkataba, ukivunja lile agano, ukivunja lile patano, utapata kazi iliyo bora zaidi, utapata biashara iliyo bora zaidi, utapata uzao ulio bora zaidi, utapata ndoa njema zaidi, mumeo atabadilika, mkeo atabadilika, utapata kilicho bora zaidi. Yamkini una huduma ya uimbaji, Una huduma ya uinjilisti, huduma ya kinabii, huduma ya kitume, lakini sio bora. Kwa nini sio bora? Kwa sababu liko agano linakushikilia. Ndugu yangu, ili upate kilicho bora zaidi, vunja agano lile lililowekwa kwenye ukoo. Maana yake nini? Maana yake unajidisconnect na mizimu yote, unajidisconnect na mikataba yote na matambiko yote na kila nguvu za kuzimu. Ukijidisconnect, maana yake unaachiliwa kutoka kuzimu, unaingia katika ufalme wa mwanakondoo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sema leo nataka huduma iliyo bora zaidi. Pokea huduma iliyo bora zaidi kwa jina la Yesu. Pokea elimu iliyo bora zaidi kwa damu ya mwana kondoo. Pokea ndoa iliyo bora zaidi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kazi iliyo bora, pokea biashara iliyo bora zaidi kwa jina la Yesu. Kile kilicho bora leo utakipata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen, amen. Anasema kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora. Kumbe agano lililonalo linajalisha sana. Agano lako ni agano la namna gani, ndio huduma utakayopata, ndio biashara utakayopata, ndio kazi utakayopata, ndio ndoa utakayopata. Ni bora. Amen, amen. Anasema kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maona mjumbe wa agano lililo bora limeahidiwa na ahadi zilizo bora. Maona anazungumzia amepata huduma iliyo bora kwa sababu alikuwa mjumbe wa agano lililo bora, akapata ahadi iliyo bora. Ni vitu vitatu vyote ni bora. Amen, amen. Manake hebu lisimamie hili neno, lisimamie hili andiko la Waebrania hili 8:6. Kuna kitu gani kilicho bora unakitaka? Manake vunja maagano yasiyo bora ili upate agano lililo bora, ili upate ahadi kutoka kwa Mungu zilizo bora. Mungu ameahidi nini kwa habari ya elimu yako? Mungu ameahidi nini kwa habari ya afya yako? Mungu ameahidi nini kwa habari ya nyumba yako? Anasema atakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako. Manake ahadi iliyo bora zaidi. Mungu ameahidi nini kwa habari ya biashara yako? Mungu ameahidi nini kwa habari ya kukopa ama kukopeshwa? Mungu ameahidi nini kwa habari ya afya yako? Ameahidi nini kwa habari ya ndoa yako? Kwa habari ya kuinuliwa kwako? Maana yake kilicho bora zaidi, ahadi iliyo bora zaidi, kwa sababu uwe mjumbe wa agano lililo bora. Leo vunja maagano yasiyo bora, yale maagano ya matambiko, maagano ya ibada za wafu, maagano ya ibada za sanamu, maagano ya kila namna ambayo yamekushikilia. Leo vunja hayo maagano, na hakika yake utapata ahadi iliyo bora, utapata kilicho bora zaidi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi kwenye ile Isaya sasa. Turudi kwenye ile Isaya 28 mstari wake wa 15. Anasema tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Naona ito kwa sababu wamepatana na kuzimu na wameagana na mauti, hata ukituma mapigo wanasema hayatawafikia. Haijalishi leo wamepatana na kuzimu ipi, haijalishi wameagana na mauti ipi, leo tunaenda kuachilia mapigo, na yakipita yanawagarikisha, yanawateketeza, yanawaangamiza, na unaachiliwa wewe na nyumba yako kwa jina la Yesu. Anasema kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Maana wamefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio lao, wamejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kumbe watu wanaweza wakajificha chini ya maneno ya uongo, chini ya maneno yasiyo kweli. Mstari wa 16, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie hatafanya haraka. Manake jiwe hilo ni Yesu Kristo. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujistiri. Manake Mungu ataachilia mvua ya mawe, wale waliojificha kwenye lile agano lao, kwenye lile kimbilio lao, watagarikishwa kwa maji yake, kwa damu ya mwana kondoo. Mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Mungu anazungumzia pigo lifurikalo. Amen, amen.
Maana yake kumbe Mungu anaweza akaachilia pigo lifurike liwaondoe wote wana wa uovu na wana wa uharibifu ambao wameshikilia maisha yako. Leo nataka niachilie ili pigo likagarikishe yeye asiye na kazi akapate kazi, kile ambacho utakiwa ukipate, ahadi ya Mungu ikatimie kwako na katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Kama ni ya kwako, pokea hiyo package kwa jina la Yesu. Nasema kama ni ya kwako, pokea hiyo package kwa damu ya mwana kondoo. Hebu soma Waebrania 13 na mstari wa 14. Waebrania 13 na mstari wa 14. Imeandikwa, nitawakomboa na nguvu za kaburi. Hapa Mungu anasema nitawakomboa na nguvu ya kaburi. Kumbe kaburi ina nguvu ya kumshikilia mtu. Kaburi ina mamlaka ya kumshikilia mtu. Inamshikiliaje? Kwa sababu alifanya ibada za wafu, kwa sababu alienda kutambika makaburini, kwa sababu alipelekwa na mganga makaburini, akafanya maagano fulani, akafanya mikataba fulani, kuna maneno uliongea makaburini. Sasa nguvu ya kaburi inakushikilia kwa sababu ya kile ulichokifanya pale kwenye kaburi. Amina, amina. Alafu anasema nitawaokoa na mauti. Kumbe unatakiwa uokolewe na mauti. Maana yake ndio nikakwambia mauti ni roho inakufuatilia, inakukimbiza. Hapo anasema ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Kumbe mauti ina mapigo. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Unapoona magonjwa, unapoona matatizo yanakusonga mpaka mtu anatamani kujiua, maana yake yanaitwa mapigo ya mauti yale. Shida fulani zinaletwa, msongo wa mawazo, maana yake yale ni mapigo ya mauti. Maana yake unaletewa matatizo mbalimbali, yale matatizo lengo lake ni kujiua, lengo lako wewe ufe, lengo lako wewe utoke katika dunia hii. Ndio maana Yesu alivyoletewa taarifa ya Lazaro anaumwa, akasema ugonjwa alionao si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Manake kumbe kuna ugonjwa wa mauti na kuna ugonjwa usio wa mauti. Amen, amen. Sijajua umepatwa na shida gani, umepatwa na tatizo gani. Anasema ugonjwa huu ulionao sio wa mauti. Aendelea, anasema ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Kumbe kaburi linaweza likaleta uharibifu. Wangapi mmefanya ibada za wafu? Wangapi mmefanya mila makaburini, mmetambika makaburini? Manake kile ulichokifanya makaburini kinaweza kikaleta uharibifu. Sio tu kaburi lina nguvu ya kukushikilia, kaburi lina nguvu ya kuleta uharibifu. Anasema kujuta kutafichwa na macho yangu. Amen, amen. Nataka niombe sasa na wewe pale ulipo, nataka niombe na wewe, niharibu kila nguvu na kila agano na kila mkataba na kila patano, na utaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen, amen. Naomba niombe na wewe sasa. Hebu inua mikono yako pale ulipo juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa mkono wako uliodali uliounyoosha ili utende matendo yako makuu siku ya leo. Asante kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako na huruma zako juu yetu. Ninaomba utusamehe pale ambako Mungu tumekukosea kwa kutokutii kwetu na kwa kutokuwa waaminifu kwa mawazo, kwa fikra, kwa maneno, hata kwa matendo yetu yaliyo mabaya na kwa udhalimu ulioonekana ndani yetu. Imeandikwa, sote tumekutenda dhambi hata tukapungukiwa na utukufu wako, bali tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutuondolea uovu wote. Inajua Mungu tumekutenda dhambi yaliyo maovu na makosa mengi kwa sababu ya kutokutii kwetu, kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwetu, kwa sababu ya kusengenya, kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya kwenda kinyume na viongozi wetu wa kiroho, kwa sababu ya kwenda kinyume na baba zetu wa kiroho, mama zetu wa kiroho. Tumenena mabaya, tumenena visivyo, tumeongea visivyo, katika jina la Yesu. Mungu, naomba uturehemu kwa wingi wa rehema zako na fadhili zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yangu, naomba toba kwa ajili ya huyu ndugu msikilizaji wangu pale popote alipo anaponisikiliza. Natubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya wazazi wake wa kiroho na walezi wake na wazazi wake wa kimwili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Mungu uwasamehe, uwatakase kwa ile damu yako Yesu Kristo. Damu yako ituoshe dhamiri zetu, ituoshe roho zetu, ituoshe nia zetu za ndani na utu wetu wa ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Utuondolee hatia, e Mungu wetu na Baba yetu, kwa damu ya mwanakondoo. Yale tuliyoyawaza, tuliyoyafikiri kinyume na shauri lako, kinyume na watumishi wako, kinyume na viongozi wetu, kinyume na watendakazi, tunaomba Mungu tusamee na uturehemu katika jina la Yesu. Nikiwa kama baba yao, nikiwa kama kiongozi wao, waliweka nadhiri lakini wakashindwa kuiondoa ile nadhiri, wakashindwa kuitimiza ile nadhiri. Mungu naomba uwasamee, uwatakase kwa kweli yako, na ile kweli iwaweke huru katika jina la Yesu. Kweli yako ni neno lako, kweli yako ni Roho wako Mtakatifu. Ninaachilia kweli yako iingie ndani ya mioyo yetu, iingie ndani ya dhamiri zetu, iingie ndani ya roho na nafsi zetu, iingie ndani ya akili zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili ndio yetu iwe ndio na sio isiwe sio, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaomba Mungu kweli yako iwe na nguvu ndani yetu katika jina la Yesu. Ninaomba sasa kwa habari ya kila maagano, kwa habari ya kila mapatano, kwa habari ya lile ambalo linashikilia familia hii, mapigo ya mauti, nguvu ya kaburi iliyoshikilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako yote. Imeandikwa, mwanamke umesamehewa dhambi zako na usitende dhambi tena, inuka uende. Mungu, kila uliposamehe ulitangaza na uponyaji. Nami natambua na ninajua umetangaza msamaha kwa sababu ya toba niliyoomba, kwa sababu ya msamaha niliyomwombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninaagiza kuanzia sasa, natumia damu ya mjumbe wa agano jipya, kosha kaparada kapa pendarabasha parabandurubusha parada hiliamasha parababam hindurubushapa. Ninatumia damu ya mjumbe wa agano jipya, kosha kapa pindarabasha kaparada hiliamasha parada hindurudusha parada hiliabashapa. Ile damu ya Yesu Kristo naitumia ile damu, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Naitumia hiyo damu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo damu navunja maagano yote, navunja mikataba yote aliyoiweka yeye mwenyewe ama mzazi wake ama mtawala, bosi wake kazini ameweka agano. Yule bosi alipoweka agano ameweka kwa ajili ya ile NGO, ameweka kwa ajili ya ile taasisi, ile wizara. Mkurugenzi anapoweka anaweka kwa ajili ya walio chini yake. Diwani anapoweka anaweka kwa ajili anaowatawala. Vivyo hivyo kwa mjumbe, vivyo hivyo kwa mbunge, vivyo hivyo kwa mkuu wa mkoa, kwa gavana, katika jina la Yesu. Ninaagiza lile agano lililowekwa na mtawala ambalo limeshikilia wote wanaotawaliwa na yule mtawala kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni agano la mauti, iwe ni agano la uharibifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni agano la namna yote, kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja agano ambalo limetolewa kafara ya ndege yoyote, ambayo imetolewa kwa kafara ya mnyama yoyote, kwa kafara ya mdudu yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na vunja vunja maagano yao, na vunja vunja mikataba yao kwa mamlaka ya Yesu. Ile mikataba kwa damu ya mwanakondoo na ivunja leo kwa mamlaka ya Yesu. Yale maagano na yavunja leo kwa damu ya mwanakondoo kwa mamlaka ya Yesu. Natumia damu ya Yesu, nasimama kinyume na nguvu ya kaburi iliyoshikilia familia yako, ukawa unaharibu mimba, ukawa haufanikiwi, kwa mamlaka ya Yesu. Ewe kaburi, kwa damu ya mwanakondoo nashinda nguvu zako uliomshikilia kwa mamlaka ya Yesu. Ewe mzimu uliye kaburini, uliyeshikilia familia, uliyeshikilia ukoo, uliyeshikilia jamii, kwa mamlaka ya Yesu, uliyeshikilia mtu mmoja mmoja kwa sababu aliletwa kwenye kaburi lako, kwa damu ya mwanakondoo na ivunja nguvu ya kaburi kuharibu kwako, na ng'oa roho ya uharibifu iliyotokea kaburini. Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Nashinda nguvu ya uharibifu, navunja maagano yao kwa damu ya mwanakondoo, navunja lile agano ambalo linakushikilia katika jina la Yesu. Agano la kaburi, agano la kaburi, agano la mauti, nalivunja agano lisilo bora kwa mamlaka ya Yesu. Leo navunja maagano yote, navunja mikataba yote kwa mamlaka ya Yesu. Natumia damu ya Yesu. Ewe baba, ewe mama, ewe binti, ewe msichana, agano lililoshikilia nyota yako, agano lililoshikilia uzao wako, agano lililoshikilia mipango, malengo yako, agano lililoshikilia vyeti vyako ili usifanikiwe, agano lililoshikilia uzao wa tumbo lako, wamezuia uzao, wanafanya vita ili uharibu mimba, wanafanya vita ili uzae mapoza, kwa mamlaka ya Yesu na vunja vunja, na teketeza, na haribu maagano yao, mikataba yao, mapatano yao kwa mamlaka ya Yesu. Na vunja kwa damu ya mwana kondoo, na teketeza Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nafuata maagano yao, nafuata mikataba yao, nafuata mapatano yao kwa damu ya mwana kondoo. Naingia katika ulimwengu wa roho, naja katika jina Yesu, natembea katika ulimwengu wa roho kwa msaada wa Bwana, nayaendea maagano yote uliyofanya kwa waganga, kwa wasoma nyota, kwa wapiga bao, kwa wapiga ramli, yaliyofanywa na walezi wako, yaliyofanywa na viongozi fulani, yaliyofanywa na adui zako, kwa mamlaka ya Yesu, wakakuingiza kwenye maagano yale yasiyo bora. Katika Yesu imeandikwa kwa jinsi alivyo mjumbe wa agano lililo bora akapewa huduma iliyo bora kwa mamlaka ya Yesu, akazipata zile ahadi zilizo bora kwa damu ya mwana kondoo. Na vunja agano la huduma isiyo bora ambayo imekushikilia, ile huduma isiyo bora kwa damu ya mwana kondoo, lile agano lisilo bora katika jina Yesu. Ulikuwa kwenye huduma, haujajua msingi wa ile huduma, haujajua muasisi wa yule mwenye huduma ambaye ameweka msingi gani. Leo hii ule msingi umekushikilia, leo hii ule msingi umekushikilia. Na vunja lile agano la ile huduma kwa mamlaka ya jina Yesu. Ulienda kwenye ibada, ulienda kwenye kanisa ukijua unamtumikia Mungu, ukijua unamcha Mungu, kumbe pana agano la uharibifu, kumbe pana mauti pale kwa damu ya mwana kondoo, kumbe pana sanamu pale kwa damu ya mwana kondoo, kumbe ni nabii wa uongo. Kwa mamlaka ya Yesu navunja maagano na kutenga na ile agano la ile huduma kwa damu ya mwana kondoo, na kutenga nayo, na kutenga nayo kwa mamlaka ya jina Yesu. Navunja vunja kwa mamlaka ya Yesu. Nafsi yako iachiliwe, kivuli chako kiachiliwe, akili yako iachiliwe, ufahamu wako uachiliwe, nyota iachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Naita nyota yako, naita kivuli chako, naita nafsi yako, tumbo lako, mikono yako, miguu, kiungo chochote kilichoshikiliwa, njoo kwa mamlaka ya Yesu. Njoo, njoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Naibatilisha mauti, naishinda mauti. Nimepewa mamlaka ya kuishinda mauti na kuzimu, nami naishinda mauti, naishinda mauti ya kuharibu mimba, naishinda mauti ya kazi, mauti ya uchumba, mauti ya ndoa, naishinda mauti hilo kwa damu ya mwana kondoo, mauti ya ajali, mauti ya namna yote naishinda kwa mamlaka ya Yesu. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Na yapiga na yarudisha kuzimu, ng'oka ndani yake. Ewe mapigo ya mauti, kwa damu ya mwana kondoo, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwenye tumbo hilo, kwenye kifua hicho, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Ewe roho ya mauti, nafanya vita na roho ya mauti, nafanya vita na mapigo ya mauti kwa damu ya mwana kondoo. Shata katalada heri ya bandarabashapa heri ya bakaparada hindarabashaparababa hekaparada hindarababa heri ya bashaparada heri ya makaparada hindarabashapa. Achia mikono hiyo, achia, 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 achia hiyo mikono kwa damu ya mwana kondoo. Shandara hekaparada hindarababa. Naachilia moto wa kushinda mauti, naachilia moto wa kuipiga mauti kwa damu ya mwana kondoo. Achia, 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 achia miguu yake, achia ujauzito wake, achia, hata haribu mimba. Amekataa kuharibu mimba na roho ya utasa kwa baba huyo, kwa mama huyo, na ing'oa huo utasa, ng'oka kwa jina Yesu. Na yeyusha kila uvimbe, na yeyusha kila uvimbe, fibroid zote, vidonda vya tumbo, magonjwa ya kila aina, kansa ya kila aina, vidonda vya tumbo, ukimwi. Nafanya vita na magonjwa yasababishwayo na virus, nafanya vita na magonjwa yasababishwayo na bakteria kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa yote, magonjwa yote kwa mamlaka ya jina Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina Yesu. Na vunja vunja na teketeza na kuingiza kwenye agano lililo bora zaidi, upate huduma iliyo bora zaidi na chini ya ahadi zilizo bora zaidi, na kuunganisha na agano lililo bora, ahadi zilizo bora, huduma iliyo bora. Pokea kilicho bora kwa mamlaka ya Yesu. Nasema tena, pokea kilicho bora kwa damu ya mwana kondoo kutoka kwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Jehova ndo jina lake, katika Yesu. Na kuconnect na ahadi iliyo bora zaidi, na kuconnect kwa mamlaka ya jina Yesu na huduma iliyo bora zaidi, na kuungamanisha katika jina la Yesu. Ninaamuru mabaya sikupate wewe, wala nyumba yako, wala taasisi yako, wala ofisi yako, wala biashara yako, wala uzao wako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.